Hamjapewa maelekezo tofauti?
Maelekezo tofauti tunapewa asubuhi hii ya leo.
Lini? Alafu baada ya kupewa
Ndio tunayafanyia kazi na mpaka sasa hivi tunafanyia kazi kwamba
Mnafanyaje kazi?
fanyaje kazi?
tuwakatie kadi shilingi 6,000. Na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye kadi ile pale tunatumia hiyo 6,000 ya refund.
James Mike.
Dada, kadi mnatoza shilingi ngapi hapo?
Tuna 6,000.
Wewe umenijibu nini?
Jana juzi ni shilingi 10,000, leo tumeambiwa
Nilipokuuliza swali umenijibu nini?
10,000.
Kwa nini sasa hivi unanijibu jibu tofauti?
Ndio ilikuwa hiyo 10,000.
Kwa hiyo ni 10,000. Sasa kwa nini unataka kubadilisha maneno?
Si ndio tumeambiwa sasa hivi tutumie ile 6,000?
Sasa hivi
Sio asubuhi.
Si ndio asubuhi?
amekwambia nani? Wewe dada.
Amekuja, angalia, amekuja mama akasemaje, kateni ile kadi ya 10,000 ya cheni, kateni kadi ya shilingi ngapi ya 6,000.
Hebu kwanza. Saa ngapi?
Sikumbuki muda, lakini ni asubuhi ya leo, maana mimi jana sijakuwepo.
Mgonjwa wako wa mwisho uliyemwattend sasa hivi amelipa shilingi ngapi?
6,000 amepelekwa kule kwenye upasuaji mdogo.
Kwa nini uliniambia shilingi 10,000?
Si ndio ninavyonionyesha?
Nini inavyokuonyesha?
System inaonyesha 10,000 kwa 6,000, lakini 10,000 hatuitumii kwa leo mpaka ibadilishwe.
Tangu saa ngapi?
Time ndo sikumbuki.
Kwa nini ukumbuki time na wewe una vifaa vyote hivi umefundishwa kufanya kazi hiyo? Kwa nini ukumbuki?
Sikuangalia muda.
Hebu angalia basi uniambie.
Sasa hivi ni saa 5.
Kwa hiyo ndio mmeanza sasa hivi saa ngapi?
Nimeanza
Asubuhi saa ngapi?
asubuhi ya saa 1.
Sasa ulipokuwa unasema hujui muda.
Be?
Ingia kwenye system angalia hiyo saa moja mtu mgonjwa aliyeingia saa moja.
Password ya kuangalia wagonjwa ambao nishawahudumia mimi sijui.
Anayo nani? Anayo nani? Wewe una password? Hebu angalia mgonjwa wa saa moja asubuhi amelipa shilingi ngapi?
Inayo password.
Yaani tuna baadaye nakuja kumbe una rekodi na sauti na kosa una rekodi sauti pia.
Yaani mgeuke kabisa unamwangalia.
Saa moja asubuhi nataka kuona mgonjwa wa saa moja leo asubuhi amelipa shilingi ngapi? Dada subiri usiondoke.
Siondoke.
Amelipa shilingi ngapi?
Kwa saa 6 usiku amelipa shilingi 10,000 ya saa 6 usiku.
Saa ngapi? Nataka mgonjwa wa saa moja asubuhi. Kuanzia saa 12, saa moja, saa 2 na amelipa shilingi ngapi?
Ngoja tukushane
Saa ngapi?
Saa 1 amelipa shilingi 10,000.
Amelipa saa moja na dakika ngapi?
10,000. Saa 1 dakika 52.
Wewe umezungumza nini?
Mimi nimesema siku, nimeambiwa leo asubuhi.
Wewe umezungumza nini dada yangu? Wewe si umeniambia saa moja mmeanza kutoza 6,000?
Nimezungumza hivi. Mimi nimesema asubuhi tumeambiwa.
Wewe unafikiri mimi nimekuja hapa kwa bahati mbaya?
Hapana. Najua umekuja.
Unaona mimi mjinga sana?
Hapana, asubuhi tumeambiwa tukate, tusikate ile 10 tuache.
Wewe unaona mimi, niambie basi.
Ila sikumbuki muda ni saa ngapi.
Wewe umeingia saa ngapi kazini?
Nimeingia asubuhi.
Saa ngapi?
Saa 1 asubuhi.
Saa moja. Na hiyo saa moja na dakika ngapi?
Na dakika 52.
Aliyekuwa ameiattend hiyo ni nani?
Ni mimi hapa.
Kwa nini unanidanganya sasa?
Sijakudanganya, asubuhi hiyo nilikata, lakini baadaye tukaambiwa tusikate.
Kwa nini unanidanganya dada yangu? Mimi sijaja hapa kwa bahati mbaya.
Kweli. Kweli hizo taarifa mimi nimeambiwa sasa hivi.
Na no, najua kila kitu kinachofanyika hapa. Wewe usinione mimi mjinga. Wewe sema tu ukweli kwamba bwana, hii system tumeendelea kutoza shilingi 10,000 hadi leo. Usinidanganye.
Kusema kweli naweza nikamsaidia.
Kweli asubuhi nimehudumia 10,000.
Naweza
Usinidanganye.
Baada ya muda ndo akaja mtu akaniambia usikate 10,000.
nikamsaidia dada. Ni kwamba asubuhi hii ya leo amekuja DMO muda wa saa 5, saa 4 ametuambia kwamba tubadilishe, tusikatie shilingi 10,000, tukatie shilingi 6,000. Anasema kwamba taarifa alishaitoa tangu jana.
Kaimu yuko wapi? Unaweza kunieleza utaratibu wa kupandisha bei kwenye hospitali ukoje?
Utaratibu kwanza, kwa mujibu wa mwongozo tunapitia kwenye bodi ya na kwanza therapeutic committee ya hospitali ina review bei zilizopo, inaangalia kama kuna haja ya kupandisha, alafu inafanya research na hospitali zingine zinazotoa same level ya service.
Achana na hiyo, wewe niambie mpaka mnapopeleka kwenye bodi kinachofuata ni nini?
Baada ya Therapeutic inapeleka kwa HMT, HMT inapendekeza mabadiliko kwa bodi, bodi ikipitisha, baada hapo hatukujua utaratibu wa kufanya.
Hamjui utaratibu wa kufanya?
Yes. Kwa sababu
Yaani nyinyi mmepewa dhamana, hamjui utaratibu wa kufanya?
I could say that kwa sababu baada ya bodi
Patrol, baada ya bodi kuwa imepitisha, nini kinatakiwa kufuata?
In fact bodi ndio ina ridhaa ya kwa sababu
Baada ya bodi nini kinafuata? Hii hospitali siko chini ya manispaa.
bodi ndio imetupa, yani bodi kwa sababu
Mkurugenzi, hii hospitali iko chini yetu, haiko chini yetu?
Naam. Iko chini ya manispaa.
Iko chini ya manispaa.
Yeah.
Utaratibu ukoje?
Ya, kwa kawaida uongozi wa hospitali unapogundua kwamba kuna haja ya kupandisha bei, utakaa, utaamua na kupendekeza viwango. Hivyo viwango viingie kwenye bodi mpaka vije kwenye management team ya halmashauri, ujadiliwe. Kishajadiliwa kukubalika, unaingia kwenye vikao vya kawaida vya halmashauri, unaingia kwenye kamati ya fedha mpaka mabaraza la madiwani. Kisha kubaliwa sasa, ndio unaletwa kwenye bodi kwa ajili ya kuapprove. Sasa ni mambo ambayo yanahusisha watu.
Mmefanya hivyo nyinyi?
Hatujafanya hivyo.
Kwa nini?
Hatukufahamu utaratibu.
Nyinyi mnapandisha bei, mnaanza kuwatoza watu bei shilingi 10,000, mkurugenzi hajui, haijapitishwa kwenye vikao, DMO hajui, baraza la madiwani halijui, mimi mkuu wa wilaya sijui. Kwa nini mnafanya hivyo?
DMO na RMO ni members wa bodi na walikuwepo wakati tunafanya mabadiliko.
Wanajua kwa nafasi zao za manispaa baada ya kutoka kwenye bodi ile.
Baada
Mkurugenzi ananieleza utaratibu, lazima ipite kwenye kikao cha wakuu wa idara, lazima iende kwenye kamati, lazima iende kwenye baraza. Mmefanya?
mganga mkuu, msamaha mkuu, labda mkurugenzi amesema, lakini tatizo ni kwamba baada ya kuanzisha hizo hospitali structure zake hazijakaa vizuri, kwa sababu ukiangalia organogram ya hospitali inaonyesha kwamba bodi ndio inaridhia na utaratibu wa ile kitabu cha mwongozo, labda twende tukaionyesha sababu imetoka wizarani, ndivyo inavyosema kwamba sisi tunatoa mapendekezo. Kwa hiyo sisi hatupandishi gharama, sisi kazi yetu tunatoa mapendekezo ambayo yanapelekwa kwenye bodi. Kuna sisi hatujui kama bodi inaingia kwenye council, sisi hatujui.
Sasa mimi ngoja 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 ngoja, sijaja hapa kutoa induction course.
Na alafu mkurugenzi ataanzisha uongozi huu ni mpya, induction course, angefanyia uongozi induction course atupa hayo.
Mimi rais aliponiteua hajanipa induction course. Tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Yes.
DMO yuko hapa. Kama hujui jambo, si unauliza? Kwa nini mganga mfawidhi aende kupandisha bei, abadilishe bei bila DMO, bila kumconsult mkurugenzi, bila kumconsult DMO? Baraza la madiwani halijui. Unasema tunazungumzia mambo ya induction course. Sasa mimi siitambui hiyo 10,000. Na nimeshamuelekeza mkurugenzi achukue hatua mara moja, kwa sababu wagonjwa masikini mtawaua. Hawawezi kulipa hiyo shilingi 10,000. Kadi shilingi 10,000 haiwezekani. Sio kwa serikali hii. Kama nyinyi mmekaa kikao chenu na huyo mganga wenu mfawidhi yuko wapi kwanza? Yuko likizo?
Yes, analikizo.
Mmekaa mkaona kuna haja ya kuwapandishia hawa wanyonge wanahangaika kila siku kadi kutoka 6,000 mpaka 10,000. Mimi nasema hapana.
Tunashukuru.
Na nimemwelekeza mkurugenzi achukue hatua stahiki. Kuanzia leo sitaki kuona mtu anachajiwa shilingi 10,000. Na mkurugenzi, fuata utaratibu, chukua hatua stahiki kwa wale wote ambao wamehusika kupindisha utaratibu. Hayo ndio maelekezo yangu mimi. Lazima tufuate utaratibu. Haiwezekani wewe mganga mfawidhi umeajiriwa hapa unasema unataka induction course kwenye kufuata utaratibu. Kweli? Kwani nyinyi hamjamsikia rais amefuta hata semina, hata wakuu wa wilaya hatukupewa semina? Kwa mimi nasema hakuna sababu ya wanyonge hawa kuendelea kuteseka. Nyinyi mnataka kuichafua serikali. Nyinyi mnataka hawa watu wateseke kule, lawama zote zije kwa serikali. Na kwa sababu chama kinachotawala ni Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi, matusi yote yatarudi kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya watumishi kama nyinyi. Huyu dada hapa kakaa anazungumza uongo, taarifa anazoniambia na kwenye system ziko tofauti, na nyinyi mpo hapa. Kwa mkurugenzi, mimi nakuagiza moja, sitaki kuona watu wanatozwa shilingi 10,000. Irudi ile ile ilivyokuwa zamani. La pili, inaonekana kuna mtandao ambao unataka kutengeneza mambo hapa ya kunufaika na upandaji wa bei.
Mnajifanya mnaboresha huduma, kila siku tunakuja hapa mashuka hakuna, huduma mbovu, maeneo machafu, sijui mnachoboresha ni kitu gani? Nataka huo mtandao mkurugenzi, kaa na DMO na wasaidizi wako. Angalia namna ya kufumua hiyo kitu.
Sawa.
Hayo ndio maagizo yangu mimi. Na kama mganga mfawidhi amekiuka taratibu katika kupandisha hiyo bei, hajawajulisha, hamjui kwa mujibu wa taratibu, mchukulieni hatua. Mpelekeni akakae sehemu nyingine, tutapata mtu mwingine wa kufanya hiyo kazi. Tumeelewana jamani?